Mambo vipi?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
Ushindi wa kibabe 3 eh?
Ushindi wa kibabe. Yaani hii ndio ile Yanga ambayo tulikuwa tunaisubiri. Timu imecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, japokuwa bado changamoto za marefa bado zinaendelea. Yaani marefa wakiamua wachezeshe mpira wao kiuhalali kwa 100%, hakuna timu ya kuibiti Yanga Afrika mpaka
Kwamba leo hii bado kwa kuna changamoto ya refari?
Bado kuna changamoto. Unaona goli la Pacome lilikuwa ni onside, lakini lazima inamshinda kufanya maamuzi, amesema ni offside. Lakini bado hakuna shida, tumepata ushindi wa mabao 3. Kingine tunataka kuambia, mpaka sasa ligi ilipofikia, kama kuna usajili bora ambao umefanyika mpaka sasa, basi ni Allan Okello. Mpaka hii hatua tuliofika, hakuna mchezaji anayefikia kiwango cha Allan Okello mpaka ligi ilipofikia sasa hivi.
Lakini ni leo tu ndio amesha.
Hapana, wao wanaomwangalia kwa jicho la tatu wataona ndo leo tu. Ila kama wewe ni mtu wa mpira na mpira unaojua, hakuna usajili bora mpaka sasa kwenye hii dirisha lililofanyika kumzidi Allan Okello. Yaani ukiachana kelele za ukiwasikiliza wachambuzi utamwona Allan Okello ni wa kawaida.
Msemaji upande wa pili alisema Allan Okello ni bora ya Dennis Nkane.
Yule ni comedian, yule sio msemaji. Msemaji yupo mmoja tu, Ali Shabani Kamwe. Huyo wengine wote comedian, yule ni mchekeshaji kama unavyoona kina Ndaro, kina Mr. Mwanya ndo aina ile. Yaani yule sio mtu wa mpira, yule ni mchekeshaji.
Pengine Yanga hii unaiona sasa inakwenda kutetea ubingwa, maana ilikuwa imesuasua sare 3 mfululizo.
Yanga kweli inasuasua, lakini Yanga inashindana na Yanga yenyewe. Kwenye hizo suasua zote unazozisikia, hakuna timu iliyoweza kuifunga Yanga. Kwenye hizo suasua unazozisikia, hakuna klabu yoyote inayozidi Yanga kwa kufunga magoli. Na Yanga ndo klabu pekee iliyoruhusu magoli machache kwenye hizo suasua unazozisikia. Kwa hiyo mpinzani wa Yanga ni Yanga mwenyewe. Yanga hana mpinzani, yani Yanga anashindana na Yanga mwenyewe. Ila akitokea mpinzani tutakwambia kweli Yanga mpinzani wake yupo. Ila kwa sasa Yanga anashindana na Yanga mwenyewe. Yanga bado hajapata mpinzani. Ila ikatokea mpinzani huyu amejitokeza, kwa sababu sajili zinafanya vizuri. Ila ukiwakaa wasikiliza wachambuzi, wewe utaona sajili za Yanga zinafanya vibaya. Ila ukija uwanjani, wanaongopa.
Kwamba wanaongopa.
Ukija uwanjani ndo kama Pacome kiwango kimeshuka, anafunga goli.
Usajili wa Buba umebuma.
Hapana. Sasa katika Buba anamfananisha na Marcus Rashford. Marcus Rashford wa Barcelona. Kweli wewe mwangalie Buba, kama hujui mpira utamuona Buba ni wa kawaida. Ila kama wewe ni mtu wa mpira, Buba ni mchezaji hatari sana na ni ndoto ya timu nyingi hapa ligi kuu. Buba ni ndoto ya kila klabu unayoiona hapa ligi kuu. Allan Okello wapinzani ndio walikuwa namba 1 wa kumhitaji, lakini kutokana na nguvu ya Engineer Hersi na ukubwa wa Engineer Hersi kwenye soka la Tanzania wameshindwa.
Kwamba ushindi wa leo na salamu yoyote ile?
Huu ushindi wa leo sisi hatuna salamu kwa sababu sisi tunashindana na sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani.
Shindani na majirani.
Hatuna mjirani yupo shindana.
Watani.
Hatuna upinzani nao wale, bado hatuwezi. Sasa tumewafunga mara 6, tunashindana nao kwenye nini?
Kesho wanaingia dimbani.
Kesho wanaingia dimbani, lolote liwakute wale. Yaani wale tunachowaambia, lolote liwakute. Hatuna kingine tunachoweza kuwaambia. Sababu sisi timu tunayo, wachezaji tunao. Unaambiwa oh, Allan Okello ni usajili mbovu. Leo amekupa goli, amekupa na assist. Ila ukija kwa wachambuzi hawa kina Jerafani watakwambia oh, yuko hivi. Lakini timu tunayo, wachezaji tunayo na tuna imani hakuna timu ya kutuzuia sisi kushindwa kuutetea ubingwa safari hii.
Dabi inakuja.
Hakuna hicho kitu. Na hiyo dabi ndo tunaisubiri hiyo Aprili 2. Hiyo ndo tunaisubiria.
Inaweza ikaamua nani bingwa.
Hapana, hiyo mechi sasa msimu huu ubingwa hautaamuliwa kwenye mechi ya mwisho. Ubingwa upo kwenye hizi game ndogo unazoziona. Hata wao wanaoona kama wao ni wapinzani wetu safari hii, ubingwa wanaopoteza kwenye hawa wadogo. Sisi mpaka mechi ya Aprili 2 ifike, Yanga atakuwa anaongoza ligi kwa pointi 7.
Bwana Last Born, kila la heri.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.